Mambo vipi?
Fresh. Bwana, waelezee kiufupi historia kuhusiana na Range Rover kiujumla.
Okay. Land Rover kama Land Rover kwanza asili yake ni Uingereza. Hizi ni gari from UK, ambapo katika mabara tunajua kuna magari kutoka Asia, Amerika, lakini kwa Land Rover kiujumla tunazungumzia magari yanayotoka Uingereza. Asili ya hizi gari mwanzoni kabisa walianza na gari ambazo za kwanza tulikuwa tunaziita Mandolin. Hizi Mandolin ni gari ambazo zilikuwa zitumia starter. Zenyewe ulikuwa unapiga starter mbele ndani, na pia unakuwa kuna handle ambao unaweka mbele ya gari, unanyongorota kama unapiga jeki. Hizo ni gari za kwanza kabisa kwa Mwingereza kutoa hizo gari ambao wakawa wanaziita watu Mandolin. Baada ya hapo wakaja wakatoa Defender, wakaja wakatoa hizi wanaita Discovery One. Discovery One walizitengeneza wakawa wameweka aina mbili za engine, walitoa wanaita 200 na 300, lakini wakawa wametoa pia na gari za petroli katika engine hizo, katika hizo zote la kwanza ambazo walikuwa wanaita 3.9. Baada ya kutoka hapo wakaja Discovery 1, wakaja Discovery 2, wakaja Discovery 3, wakaja Discovery 4, sasa hivi ipo Discovery 5. Hizo nimezungumzia kwa upande wa Discover. Pia wana matoleo mengine tofauti. Land Rover wana toleo tofauti tofauti, unaita Land Rover, lakini kuna Land Rover Defender, kuna Land Rover Discover, kuna Land Rover Range Sports, lakini wote lebo yao ni Land Rover. Alafu wanatoa Land Rover Vogue. Hizi ni aina za Land Rover.
Kuna kitu ambacho kinachanganya watu wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza tufahamu hizi Range Rover Sports, Range Rover Vogue zote ziko chini ya Land Rover. Yaani kuna Range na Land.
Ah, okay.
Si ndivyo?
Yeah. Yeah, au kampuni ni Land Rover.
Land Rover
Alafu wanatoa sasa katika Range, Freelander,
Range, yeah.
wanakwambia Range Rover Evoque, lakini yote nembo yao ama mama ni Land Rover. Yeah.
So watu wengi wanashindwa kwa muonekano tu, kinawachanganya sana kuhusiana na Vogue na Range Rover Sport. Yaani kwa sababu ndio gari nyingi hapa mjini ambazo zinaonekana na wanashindwa kutofautisha kwa muonekano tu. Range Rover Vogue na Land Rover Sports ina tofauti gani kwa muonekano?
Kwa mwonekano Range Rover Sport yenyewe inakuwa na shape kama sports car, yani the way ilivyo yenyewe iko ndogo tofauti na Vogue. Vogue ni Range na yenyewe kama ilivyo Range Sports, lakini yenyewe inakuwa in shape yenyewe inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo huu tofauti wa kwanza, pana pia kwa Range Rover Vogue. Alafu comfortability yenyewe imekuwa so smooth kuliko Range Rover Sports. That's why hii ikaita Range Rover Sport. Hii Vogue yenyewe iko very comfortability kuliko Range Rover Sports. Kama jina lilivyoitwa Sports, na yenyewe ipo ki Sports.
Kwa hiyo ukiongelea upande wa Discovery, Discovery zenyewe nazo kuna Discovery nimeona imetolewa Discovery hii mpya kabisa inaitwaje?
Discovery mpya wanaita Discovery 5. I mean Discovery 4 nafikiri kwa
Ile ambayo ni Discovery Sports nadhani.
Yeah, hiyo ni Discovery 5.
Ni Discovery 5
Yeah, baada ya Discovery 4 kutoka sasa hivi wametoa Discovery 5
ambao ni muunganiko wa Discovery na kama Sports.
Na Sports. Wamechanganya gari mbili pale, wamechanganya Sports, wamechanganya na Discovery, wakatoa Discovery 5.
Kiufupi, teknolojia kutoka magari yote, kitu gani ambacho huwa kinaongezeka? Yaani kutoka gari za mwanzo unavyosema Discovery 1, Discovery 2, Freelander nini, yaani kitu gani ambacho huwa wana improve kila kila wakati yani?
Hawa jamaa kiukweli wanachofanya, wanafanya kazi na wanatoa toleo kulingana na complaints zinazotoka kutoka kwa wamiliki wa magari ama wateja, customers, kwa sababu ilivyotoka, mfano labda nichukulie kwa gari ambazo sasa hivi ndio zipo nyingi, niongelee gari ambazo sasa hivi ndio zipo nyingi ambazo watu wengi wanazifahamu. Ukichukulia Discovery 3 au nianzie Discovery 2. Discovery 2 walianza kwanza, walianza na coil system. Baadaye wakaja wakabadilisha, kuna complaints zinakuja, gari ngumu na nini, wakaanza kuweka air suspension system. Kwa hiyo hawa jamaa wanatoa toleo kwa sababu wanajua kwamba hii kizazi kinakuja. Kwa hiyo kwamba Wataendelea na magari kwamba yaishie pale pale, yanaendelea. Kwa hiyo wanatengeneza gari na kuboresha gari kulingana na complaints ambazo mteja anakuwa amezitoa. Yeah.
Na ukija kwa upande wa pili, magari haya na fuel consumption yetu hapa Bongo unaonaje? Naendana au kuna kwa sisi ambao unarekebisha hizi gari tatizo la fuel linakuja sana au?
Kwa kweli Land Rover, teknolojia ya Land Rover jamaa iko vizuri, imetengenezwa vizuri kwa sababu kitu kimoja, yani mteja nikiwa naendesha gari ama mtu akiniona naendesha gari, nikija kumwambia hii gari ni ya petroli, kumbe ni ya diesel, hawezi kuamini. Kwa sababu gani? Teknolojia iliyotumika gari ya diesel, the way inavyo take off, unaweza ukaifananisha na gari ya petroli, lakini ni gari ya diesel. Hii ni teknolojia ambayo inayofanyika katika uchomaji wa mafuta, spidi ya gari, cylinders wanavyozitengeneza, mzunguko wa mashine pale na spidi zote. Kwa hiyo unakuta gari ya diesel na petroli huwezi ukaitofautisha kwa teknolojia ya Mwingereza. Na kingine watu wanaogopa bure, hizi gari hazili mafuta kwa kweli, yaani ni gari ambazo consumption yake iko vizuri kabisa.
So kuhusiana na teknolojia, yani tuendelee pale pale. Kitu gani kingine ukiachana na walivyobadilisha kwenye coil spring, kitu gani kingine ambacho kwa naboresha, labda vitu gani vya ndani na nje ambacho kila kwa mfano sasa hivi imetoka Discovery 3 inafuatia 4, inatoka 4 inaingia 5.
Okay. Nakuja 5.
Vitu gani ambavyo kila siku walikuwa wanavizidisha?
Yeah. Kwa mfano labda nitoke kutofautisha kati ya Discovery 3 na Discovery 4. Utofauti uliopo labda nitoe katika Discovery 3 na Discovery 4 ni kwamba kwanza imekuja kwenye injini. Injini walikuwa wanatumia Discovery 3 2.7. Sasa hivi wameongeza ubora, Discovery 4 wameweka 3.0. Kwa hiyo unaona CC ya injini wameiongeza.
Sasa kuna tofauti ambayo mimi mwenyewe huwa naiona tu nikipishana na Discovery 4 na Discovery 3. Ukiangalia tu kwa nyuma unaona tofauti ya taa. Nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo walitofautisha. Vitu gani vingine ambavyo wametofautisha katika Discovery 4 na 3 au katika matoleo yanayofuatia?
Ya, kwa kuwa tumezungumzia Discovery 3 na Discovery 4, moja ya tofauti ni hizo taa. Taa za Discovery 4 wamezifungia hizi LED ambazo ni tofauti na zile za mwanzo. Kitu kingine ukiangalia show ile show grill, kija kuna vent ambazo zipo bavuni. Lingine dashboard. Dashboard ya Discovery 3 na dashboard ya Discovery 4 ina utofauti. Unaona ya Discovery 4 yenyewe ipo digital zaidi tofauti na ya Discovery 3.
Ile ilikuwa na mshale,
Ile ilikuwa na mshale ya hii, lakini iko digital. Jambo lingine Discovery 3 ilikuwa inatumia funguo, yani kwa kuwasha. Discovery 4 ni push button. Kwa hiyo utofauti ni wa namna hiyo. Kingine shape, actually ukija ukiangalia Discovery 3 na Discovery 4, mvuto wa Discovery 4 unaonekana unavutia zaidi, na ndio maana imefika watu sasa hivi wanasema na hii update gari yangu, anatoka kwenye Discovery 3 ananunua vitu ambavyo vimefungwa kwenye Discovery 4 ili ya ile kit ile, ili gari yake ifanane na nini, na Discovery 4.
zile kit.
Yeah.
Naona sasa hivi wamebuni zile taa fulani kwanza LED, lakini zinakuwa zina ncha hivi zimechongoka hivi. Kwa mfano kama hii Discovery Sports Discovery 5 ya sasa hivi, umeona kama taa zake za nyuma zilivyokaa au taa zake za mbele, yaani wameamua sasa hivi kwenye engo kama vile kuziboresha hivi.
Yeah.
Nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo wanaboresha sasa hivi.
Ni moja ya vitu wanaboresha. Alafu kwa kuwa umezungumzia na taa, nigusie kidogo kuhusu taa. Kwenye taa wameweka taa ambazo unapokata kona na zenyewe zinamulika kwenye kona, yani wewe ukikata steering ile taa kuna sensor ambayo ina sense from steering rotation inapeleka signal kwenye control ya light kwamba amekata degrees ngapi. Kwa hiyo na ile taa inamulika kule kwamba utaelekea kule, kwa hiyo unawahi kuona kwenye mwinuko exactly, yeah.
Inamulika kwa upande hata kwenye mwinuko.
Kwa hiyo umeboresha kwa design hiyo.
Na safeness vipi, yani usalama wa gari hii inakuwaje?
Hizi gari Discovery 4 ni nzuri, Discovery 3 ni nzuri kwa sababu kwa swala la usalama kuna kitu tunaita anti-cornering enhancement.
Nikisema anti cornering enhancement, hii ni system ambazo zimefungwa kwenye hizi gari kwamba unapokata kona, yani ukiwa na Discover au Land Rover type, unapokata kona ukilinganisha na Japanese car, yule dereva aliyopo ndani hajui kama amekata kona, kwa sababu hiyo anti cornering inaikataa, inataka kuipinga ile kona. Kwa hiyo kinachofanyika, kuna pump ambayo ina press zile shock up na zile stabilizer kuminya kwamba asilale hivi, ili chini tu kuna ila bodi yako unakuwa uko flat. Kwa hiyo kwa swala la usalama lipo hivyo. Lingine usalama walichoboresha, kwa kuwa wanatumia air suspension system. Kwa hizi gari unapokuwa speed, according na speed yako, basi ile gari automatically inazidi kushuka chini, ili stability iwepo kati ya gari na barabara, kwa sababu Land Cruiser inapokuwa juu, ina maana unapokuwa kwenye mwendo kasi kuna swala la upepo, kwa hiyo gari unaweza ukawa unakosa ile balance. Sasa kwa kuwa ni air suspension system iliyotumika, according speed yako, basi kuna control system ambazo yupo speed fulani per hour, kwa hiyo anaipunguza gari. Kwa hiyo unaweza ukakuta gari inashuka chini hadi inakuwa usawa wa Benz, alafu baadaye ukiwa kwenye mwendo wa kawaida sasa gari inarudi normal.
Afu inapanda.